Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Profesa Zakaria Mganilwa amesema serikali imeazimia kukiboresha chuo hicho ili kiweze kwenda sambamba na lengo la serikali la kuelekea uchumi wa viwanda. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Profesa Mganilwa amesema kutokana na fungu kubwa lililotengwa na serikali kwa mwaka huu wa fedha, chuo kimeanza kuboresha vyumba vya madarasa na kwamba fedha hizo zitatumika zaidi kununulia vifaa vya kufundishia.
Malighafi na vyombo vinavyobeba malighafi kuweza kuzifikisha malighafi viwandani zikazalishwa kwa malighafi zifike kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Halafu baada ya uzalishaji pia bidhaa zile sasa ziweze kuwafikia watumiaji kwa wakati, kwa ubora na kwa namna moja au nyingine, hata bei ya bidhaa mara nyingi swala la gharama za usafirishaji ni kubwa sana. Sasa usipokuwa makini, kwa mfano ukachukua tu mtu ambaye hana taaluma hii ya uchukuzi na usafirishaji, unaweza ukajikuta kule umezalisha bidhaa kwenye soko, bei yake inakuwa ni kubwa sana kiasi ambacho inaweza ikafanya hata uchumi wa viwanda usiende tulivyotarajia.
Usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Gilad Ngewe amesema chuo kinatoa wataalamu muhimu katika kukuza uchumi na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchumi wa viwanda.
Shaka na ubora wa taaluma iliyoko hapa, nikwambie mimi nilisoma hapa undergraduate, lakini nilikwenda postgraduate nikawa nafanya vizuri kuliko waliosoma vyuo vingine. Kwa hiyo ukiniambia taaluma ya hapa sio bora, na kushangaa. Na watu wanatufahamu tuliosoma hapa tumeenda kufanya vitu vikubwa tu sehemu zingine. Kwa hiyo taaluma inayotolewa hapa ni nzuri, muhimu usimamizi uwe wa kutosha.
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT ndiyo chuo pekee katika ukanda wa Afrika kinachotoa wataalamu wa aina yake katika ngazi mbalimbali ikiwemo cheti, stashahada na shahada katika mambo ya usafirishaji ambao wanaweza kushindana katika soko la ajira la kimataifa. Na habari hiyo inahitimisha.